Maswali unipange.
Jiheshimu, utajua tu utani. Kit manager wa klabu yetu ya Singida Black Stars. Nimezoea kukuita Iche, lakini kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia Black Stars TV angependa kukufahamu kwa majina yako kamili. Huenda ili Iche ni nickname.
Upo sahihi, upo sahihi. Mimi jina langu naitwa Steven Costa Mwayonga, natokea Mbeya na nimekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Bwana, namshukuru Mungu nimeweza kupewa nafasi hii hapa na kusogea leo mbele ya maiki ya kwako dhidi ya Singida TV. Kwa hiyo nakukaribisha maswali yoyote, nipo tayari kuyajibu.
Iche, niambie kitu kimoja, watu wanaweza kaona tu kwamba kwenye kila mchezo jezi zinaandaliwa, hawafahamu taratibu zozote. Pengine kwa yule ambaye angetamani siku moja kufanya kazi ya aina yako katika klabu yoyote ya mpira wa miguu hapa Tanzania, huwa mnakuwa na taratibu gani kabla ya mchezo na baada ya mchezo kuhakikisha kwamba vifaa vyote husika vya timu viko salama na vimetunzwa sehemu sahihi?
Huwa utaratibu unaokuwepo, yani kabla, yani ninavyocheza mechi, kwa mfano jana nimecheza mechi dhidi ya Pamba Jiji. Kwa hiyo yani jana mechi inavyoisha nafahamu mechi ijayo dhidi ya Mtibwa Sugar natumia jezi gani kutokana na muda tunaocheza na pia kutokana na upepo wa ile jezi. Kwa hiyo tu yani tunakuwa tunakea hivyo. Kwa hiyo
Ukizungumzia upepo unamaanisha nini? Kwamba sometimes hutokea jezi fulani tunapovaa matokeo pia tunayapata?
Ndio, hiyo ipo na inakuwa rahisi mno. Inakuwa rahisi mno, utakuta ni unatumia jezi ya blue nyumbani, alafu mwisho wa siku kwa mfano hivi mimi nikishinda mechi tatu hizi hapa, mechi tatu hizi zote mfululizo nyumbani, siwezi kubadilisha jezi. Kwa hiyo ninavyorudi dhidi ya Gosi ya Kaya hiyo FA, nitaweza nikatumia tena jezi ya blue mechi ya tarehe 26 pia tena hivyo hivyo, yani mpaka ile jezi nifanyaje, nitakapoipoteza upepo wake nitafanyaje, nitaibadilisha.
Kuna utaratibu mimi ningependa kufahamu, baada ya mechi wachezaji huwa wanabadilishanaga jezi. Hili lipo katika kila klabu, na je, jezi ni hizo hizo ambazo wakishachezea wanatumia michezo inayofuata, ama mnakuwa na dozen mmeshaziandaa labda za msimu mzima, hata kama ikitokea labda we ni mchezaji, mimi mchezaji, tumemaliza mechi tumebadilishana jezi?
Jezi mchezaji anapobadilisha jezi baada ya mechi kuisha ile pale huwa wanabadilisha tu kwa sababu ya picha, lakini jezi zetu tunazozitumia kwa wachezaji au timu nyingi ninavyojua mimi kwamba jezi inayotumika kuchezea na jezi inayovaliwa na mashabiki zinakuwa zina tofauti kidogo sana. Kwa hiyo pale ukiona labda kwa mfano mchezaji fulani amebadilishana jezi na mchezaji fulani, anachukua tu kwa ajili ya picha, lakini jezi ambayo inabidi akampatie inakuwa ndani kwenye begi.
Pengine majukumu mengine ya kit manager hususan kwenye safari, muda wa chakula, nani upanga sare zile na huwa inakuwa vipi?
Mara nyingi sana ni upande wa kit manager, ni upande wa vifaa vyote ambavyo vinahusika na mchezaji. Yaani kila kitu chochote anachovaa mchezaji kuanzia kwenye safari, kuanzia kwenye kula, kwenye warm up, yani hivyo vyote natumika mimi. Yaani mchezaji yote atakayevaa kitu chochote cha Singida, ujue mimi ndo nimehusika.
Kilio cha mashabiki ni kuona kwamba jezi msimu ujao zinakuwa nyingi kweli kweli, na wanaulizaga kwamba inakuwaje hizi jezi hawaziuzi. Je, ni taratibu rasmi kwamba jezi za mazoezi huwezi kuzikuta mashabiki wanavaa, au taratibu uko vipi? Labda kwa yule ambaye angetamani msimu ujao kuwa na jezi ambao labda wewe umeivaa na dukani haipo.
Watuombee tufike tutimize lengo letu kwanza, afu hayo mambo mengine nadhani yatafuata, kwa sababu uongozi hilo hapo umeliona na hicho kilio pia wamekisikia. Kwa hiyo nadhani kila kitu msimu ujao kitakuwa sawa, ila jambo la kwanza mashabiki zetu tunaomba tuombee kwanza tufike lengo letu, kwa sababu lengo letu ni kushiriki tena mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni kit manager wa klabu yetu ya Singida Black Stars. Mimi ni Pablo Almas. Siku moja bwana nitakuja kuwapa story kuhusiana na mpiga picha wetu. Mpiga picha wetu, lakini pia management ambayo inajificha ficha. Nitahakikisha mnafahamu mambo mengi kuhusiana na wao. Unajua siku zote kwenye kazi kunakuwa na good moments na bad moments. Sasa mimi nataka kufahamu siku moja mpiga picha wetu aje atueleze ni mechi gani labda kulikuwa na ugumu sana wa kupata picha ng'avu kwa ajili ya watu wote walio Follow page zetu za Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Huwa anafanya fanya vipi kuhakikisha kwamba zile picha zinakuwa kwa ubora, lakini pia zinapatikana vipi kwa uharaka zaidi. Tutafahamu hilo, bado tuna muda kuelekea mechi yetu ya tarehe 9. Mimi ni Pablo Almas, asante sana kwa kuichagua Black Stars TV. Mpaka wakati mwingine.